Zungu, Zungu, popote ulipo najua unanisikia. Usimsikilize baba yako, mama yako wala ndugu yako yeyote, kwa sababu nimeshapoteza muda sana kwa ajili yako, lakini safari hii nataka uwe wangu. Hamna kumsikiliza mtu yeyote wala mke wako. Zungu, lazima uwe wangu.
Eh, vipi?
Vipi nini? Wewe unafanya nini?
Nacheza game.
Unanisaliti. Unacheza game? Toka.
Eh, vipi?
Toka, nimekwambia toka. Vipi nini? Toka, ondoka, ondoka. Ondoka. Ah. Hapo. Shika, shika wewe.
Shoga yangu vipi, salama huko?
Zungu.
Kimetokea nini?
Shemeji yako mimi amenipiga.
Ah, amekupiga?
Ndio.
Zungu huyo unayemjua mimi? Ah, jamani hapana. Zungu naye ameanza kupiga watu. Amekupiga kilikuwaje?
Sielewi kwani kanipiga.
Pole. Hamna kitu chochote chomfanyia huko nyuma?
Hamna.
Zungu naye amekutwa na nini? Jamani.
Shoga yangu.
Ndio.
Nimekuja ya kuja hapa. Kwenda kuniombea mimi msamaha kwa Zungu. Nimefanya nini? Nakuomba shoga yangu.
Lazima niongee naye. Haiwezekani Zungu akakupiga, haiwezekani. Haiwezekani Zungu akupiga. Naongea naye vizuri kabisa. Wewe usijali, mimi nitaongea naye vizuri kabisa na mambo yenu yatakaa safi. Usijali.
Kweli?
Ndio.
Asante.
Ah, karibu shoga yangu. Zungu. Zungu. Umelala hadi saa hizi?
Choka.
Umechoka na nini tena?
Umefika saa ngapi?
Sasa hivi mimi ndo naingia hapa. Unajua mke wako yupo kwangu.
Amefuata nini na ilikuwaje?
Anasema sijui umempiga.
Tena ningemuua kwa sababu sitaki kumsikia kabisa kwenye maisha yangu.
Eh?
Mwanamke yule ni fidhuri, yule mwanamke hafai. Yaani hata kwa ndimu, hata kulumangia hafai. Simhitaji kabisa kwenye maisha yangu.
Mimi nilikuwa ninashangaa. Unawezaje kukaa naye miaka yote yule mwanamke?
Mwanamke mbaya sana yule. Sana, mwanamke mbaya. Hafai, hafai. Sasa je, umefanya nini? Umemtimua huyu yuko kwako?
Nimemwacha nyumbani huko. Kaniambia nije nimwombe msamaha. Ndio nimekuja hapa.
Umwombe msamaha.
Ndio amesema nije nimwombe msamaha kwako.
Achana naye.
Hata mimi nikirudi nyumbani, ninavyoenda kuchukua vitu vyangu, ninavyorudi huko, naenda kumfukuza aende huko kwa mashoga zake wengine. Mimi ninashangaa. Unawezaje kuishi na mwanamke kama yule siku zote hizo? Yule mwanamke kwa kweli haeleweki.
Afadhali. Naomba kuanzia leo amia hapa kwangu.
Ndio. Ndio, si ndio maana nipo hapa. Nikirudi nyumbani kwenda kufuata mabegi yangu, nitamtimua kabisa aende kwa mashoga zake wengine huko. Kwani shoga yake ni mimi peke yangu? Aende kwa mashoga zake wengine huko. Nakuja kuhamia hapa.
Je, maisha yao utalizika nayo?
Ndio, kwa nini silizike? Maisha si ya kawaida tu. Ndio maisha yetu tunayoishi haya. Nakuja kuhamia hapa.
Yule kweli?
Ndio.
Yaani wewe bwana wewe, mimi sitaki bwana. Haya bwana, poa. Nakupenda.
Mimi pia nakupenda.
Nipe kisi kidogo.
Samanda, mbona naona kama moyo wako una huzuni sana?
Hapana, niko sawa, naomba nipite.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nasali kanisa la AGT pale Betheli. Nikikutazama wewe, naona kabisa Roho Mtakatifu ananiambia kuna kitu cha tofauti ambacho kinakuumiza.
Kweli. Wewe ni mchungaji?
Yes, mimi ni mtumishi wa Mungu, naweza nikakusaidia.
Nimegombana na mume wangu, sijajua ni shida ni nini.
Ndio. Umegombana na mume wako. Kwanza kabisa naweza nikakusaidia dada, kwenye issue za kindoa, valangati valangati au migongano kawaida kutokea, lakini maandiko anasema mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo unapokutana changamoto katika ndoa, cha msingi ni kuvumilia, lakini cha msingi zaidi Biblia inasema katika Mithali 4 mstari wa 2 inasema mkabidhi Bwana njia yako naye ataifanikisha njia yako. Kwa hiyo kitu cha kukusaidia ambacho naweza kukusaidia mimi ni wewe umkabidhi Bwana maisha yako, umkabidhi Bwana ndoa yako, endelee kumwombea mume wako, endelee kujiombea binafsi. Mungu atakusaidia na ndoa itakaa vizuri kabisa. Lakini kama unamwamini Mungu.
Kweli, namwamini Mungu.
Sawa, naweza nikakufanyia maombi.
Sawa, nitashukuru.
Amen. Basi unaweza kufunika macho yako afu nikakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante Mungu kwa uaminifu wako. Tazama dada huyu Bwana ana changamoto kwenye ndoa yake. Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, umesema hakuna jambo usiloliweza Jehova. Nami Mungu namuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, msaidie Bwana ndoa yake ikawe salama. Ninamwombea na yule mume wake Bwana, katika jina la Yesu, amani ya Kristo ikatawale ile ndoa, wakawe na amani tele na furaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiomba na kuamini, amen.
Amina.
Amen.
Asante.
Dadangu, kwa sasa hivi cha msingi wewe amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na atakusaidia.
Sawa.
Lakini pia karibu kwenye ibada zetu pale kanisani.
Kanisa lenu liko wapi?
Tunapatikana hapo Betheli. Ukitaka kuulizia ulizia tu kwa mchungaji Paulo, watakuelekeza. Karibu sana.
Shoga yangu, mimi nimekuja. Hata sijui nianzie wapi kujieleza. Lakini tu nimekaa nimeona nimekukosea shoga yangu. Nimekuja naomba unisamehe. Kweli kabisa nimekukosea. Naomba unisamehe.
Tina, wewe kunifanyia mimi hivi? Eh? Tina, mbona umenipa maumivu? Tina, nilikufanya kama wewe ni ndugu yangu, yaani zaidi ya ndugu. Kwani umenitendea unyama kiasi hichi?
Shoga yangu nisamehe.
Da.
Yaani kama binadamu kweli nimekukosea. Ndio maana nikakaa nikaona kukaa na hili tatizo dukuduku moyoni kwa kweli. Nikaona nije nikuombe msamaha shoga yangu, naomba unisamehe mimi. Mimi kweli nimekukosea. Na wewe ni shoga yangu, tumetoka mbali, tumepita mapito mengi. Kwa hiyo katika hili nikaona hata kama nimekukosea nije tu nikuombe msamaha. Samehe shoga yangu.
Sawa, muhimu umetambua makosa yako, nimekusamehe.
Asante, nashukuru.
Sijali, sijali.